Okay, karibu. Leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kutumia stochastic oscillator indicator na Bollinger Band indicator. Na maana tuta trade forex kwa kuweza kutumia hizi indicator mbili. Usitumie indicator moja peke yake kama katika plani yako unahusisha indicator. Kwa lazima uhusishe matumizi ya indicator mbili ili uweze kupata entry ambayo ni sahihi na kuweza kukwepa pullback za ajabu ajabu. Kwa hiyo make sure unazingatia hicho kitu. Sasa twende hapa. Kwanza ninakuja kuweza kuiseti hii indicator yetu. Tubonyeza hapo kwenye indicator, then utaandika hii indicator ambayo tunataka tuitumie ambayo ni stochastic. Kwa hiyo utaweka hapo stochastic, utaweka hapo stochastic, utaweka hapo stochastic, alafu baada ya kuweka hiyo stochastic utaibonyeza, then utaenda kwenye setting, utaiseti, utaicustomize, utatoa hapo kwenye period k, utatoa 1 utaweka 3, then itakuwa ni itaonekana kama hivi. Alafu baada hapo baada ya kuongeza hii kuweka hii stochastic, utaweka indicator ambayo nataka tutumie nyingine ambayo tumesema inaitwa ni Bollinger Band. Kwa then utakuja kuweza kuweka Bollinger Band. Then utakuja kuweza kuweka hii Bollinger Band. Utaweka Bollinger Band. Kwa hapa strategy ni endapo kama soko likija likigusa au likikaribia sana kwenye ile lower band au upper band, ndio tunakuwa tuna take action ya kuweza kubuy au kusell. Sasa upper band pamoja na lower band ni ipi? Upper band ni hii line ya juu, hii tunaita ni upper band, alafu pia lower band ni hii line ya chini. Hii ya juu ni upper band, alafu hii ya chini tunaita kuwa ni lower band. Kwa hiyo tutazingatia hivi vitu viwili, tutazingatia hii upper band, lakini pia tutazingatia hiyo lower band. Okay? Sasa ngoja tuanze ku backtest, tuangalie namna gani kuweza kuitumia. Sasa ili tuweze kuweza kuitumia hii strategy yetu, ili tuweze kuweza kuitumia, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tuweze ku identify, tunaweza kuweza ku identify kuwa kama soko likiwa lipo chini, ina maana hii stochastic kama itakuwa ipo chini, kama itakuwa ipo chini stochastic, ukiangalia hapa ipo chini, na hii tunaiterm kuwa ni oversold. Kwa hiyo kama imekuwa ni oversold, kitu ambacho kitatokea ni soko litaenda kuweza kubuy. Kwa hiyo hatu take action kuweza kutumia hii indicator moja, lakini pia tutakuja kwa upande wa juu huku pia tukiangalia hapa soko pia kwa juu limeweza kugusa hii line ya chini ambayo ni lower band. Kwa hiyo kama soko limeweza kugusa hii lower band, kumbuka hapa lime close kwa hizi candlestick mbili zipo nje, sio case. Kwa hiyo hapa tungeweza kuweza kupress order ya kuweza kubuy. Alafu pia na backtest nyingine tukiangalia hapa soko limeweza kuweza kuclose, lime close nje hapa kama hivyo unavyoona. Ukiangalia hapa soko limeweza kuweza kuclose nje ya hii hapa ambayo tunaita ni upper band hapa. Alafu pia tukiangalia RSI, ipo hapa Juu, RSI ipo juu. Kwa RSI ipo hapa juu, ambayo hii juu tunaiita ni overbought. Kwa kama ikiwa ni overbought, hapa tuta place order za kuweza kusell. Tuta place order za kuweza kusell. Kwa hapa tuta place order za kuweza kusell. Okay, kama unavyoona. Lakini pia tukiangalia hapa soko likashuka mpaka hapa. Lilivyoshuka hapa, ukiangalia hapa soko lilishuka mpaka hapa, umeona. Kwa hiyo hii ilikuwa imetouch kabisa hii lower band, na hapa soko lilionyesha kuwa ni massive oversold hapa, more oversold, lakini bado likafanya hii pullback. Ina maana hapa soko likabuy kwa hizi candlestick nne, sio haba, kwa sababu kudi kwenye time frame ya dakika 15 ndiko ambako tuna place order, tungepata movement ambayo ni nzuri, sio haba hapa kama mfano. Kwa hiyo baada ya hii hapa consolidation kuweza kutokea hapa, ungeweza tena kuweza kuingia tena hapa hapa na ungeweza kupata inti ambayo ungeweza kudumu nayo kwa muda mrefu sana sokoni hapa, kama unavyoona. Baada ya hii pullback hapa, kwa hiyo inti hiyo ingeweza kudumu sana sokoni, ingedumu kwa muda mrefu sana hapa, unaona. Alafu nikuonyeshe tena mfano mwingine. Ina maana hii strategy ya kutumia RSI pamoja na Bollinger Band Indicator imejikita katika vitu viwili. Kitu cha kwanza, iweze kugusa lower band alafu na iguse upper band, alafu kwenye stochastic tunaangalia oversold na overbought. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavizingatia. Pia mfano wa mwisho ni huu hapa. Kaangalia soko limeweza kuclose hapa nje ya hii over, nje ya hii upper band, alafu ukija kuangalia hii stochastic inaonyesha pia ipo overbought. Kwa kama ipo overbought, ina maana hapa sisi kuweza kutake action ya kuweza kusell inakuwa ina sound good. Kwa kutake action ya kusell hapa inakuwa ina sound good, ina sound vizuri. Sasa hii, kumbuka kufanya uchambuzi wa soko, kumbuka kufanya hii analysis kwenye time frame kubwa. Kumbuka unafanya kufanya analysis kwenye hii time frame kubwa. Kwa hiyo hapa tena ukirudi kwenye hii time frame ndogo kabisa ambayo ni ya dakika 15. Kwa hiyo ukirudi kwenye hii time frame ndogo kabisa ambayo dakika 15, utaona ni kwa namna gani mambo yanakuwa yana react au ina react. Kurudi kwenye time frame ndogo utaona ni kwa namna gani. Ili tuziangalie zile sketch ambazo tuliziweza kuziweka, tuweze kuangalia ni mambo yalikuwa yananoga vipi. Kwa hiyo umeona hapa kwenye hii cycle ya kwanza umeona ni kwa namna gani inti ilikuwa na movement ambayo ilikuwa ni nzuri, alafu ukiendelea kushuka, ukiendelea kushuka, ukiendelea kushuka, endelea kwenda hivi, zile mark zipo mbali. Ona kuna hii point ya pili hapa ambayo tulitemko tutabuy. Kaangalia hii movement ni nzuri kutoka hapa mpaka huku. Kwa hiyo hii strategy ya kutumia Bollinger Band Indicator na stochastic Oscillator Indicator ukizicombine kwa pamoja inaweza ikakupa matokeo ambayo ni mazuri, kwa matokeo ambayo ni mazuri na kuweza kupunguza pullback za ajabu ajabu. Kwa hiyo ndio hivyo, tukutane katika video inayofuata.